Mtendaji wa Tume Huru la Uchaguzi na Mipaka IEBC, Marjan Hussein Marjan, amejiuzulu rasmi kutoka wadhifa wake. Kupitia taarifa iliyotolewa Jumanne jioni, mwenyekiti wa IEBC, Erastus Ethekon amesema kujiuzulu huko kumetokana na makubaliano ya pamoja ya kusitisha huduma zake katika tume hiyo.
Communicated yesterday is the correct position, that we've had discussions and we arrived at a mutually agreeable separation in the interest of the country.
Hatua hiyo inaashiria mwisho wa muda wake wa uongozi na kuanzishwa kwa mchakato wa kumtafuta mkurugenzi mtendaji na katibu mpya wa tume, huku kaimu akitarajiwa kutangazwa hivi karibuni. Ethekon amesema mabadiliko hayo ni sehemu ya mageuzi yanayolenga kuimarisha uwajibikaji wa ndani, uwazi na ufanisi wa sekretarieti.
Naitwa Kaspa, mkaaji wa hapa Thika. So my views are maybe concerning the previous, like vile ili happen hivyo the previous elections about hiyo docket ya IEBC. There's a lot of pressure from the citizens about maybe rigging of the elections, kuiba kura and stuff. So maybe ndo imefanya the CEO to resign, since maybe there's been a lot of fraud going on na he's under pressure, so maybe that led to his resigning.
Mwenyekiti huyo pia alimshukuru Marjan kwa mchango wake tangu kuteuliwa Machi 2022, akibainisha kuwa aliongoza wakati tume ilikuwa haina makamishna kamili kwa muda. Kujua taarifa kamili kuhusu kujiuzulu kwa mkurugenzi mtendaji wa IEBC. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, naitwa Wambui Munene.